Rais wa TLS Boniface Mwabukusi siku ya jana ameposti picha ya kijana ambaye anatafutwa Deo Soka, na ambapo taarifa zinadai kwamba ametekwa na mara ya mwisho aliitwa kituo cha polisi kwenda kuchukua pikipiki yake. Sasa ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa X, Boniface Mwabukusi: tunamtaka Deusdedith Soka na wenzake wapatikane wakiwa salama, tuache mambo ya siasa za kishamba. Ameposti hivyo Boniface Mwabukusi akisema kwamba wanamtaka kijana huyu na wenzake wakiwa salama na masuala ya siasa za kishamba yeye ameziita hivyo kwamba tuziache mara moja. Sasa comments zimekuwa nyingi sana hiki ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi. Nataka nikusomee kile ambacho wadau wamekisema. Huyu anasema siasa za kishamba ni enzi za Nyerere huko, ila Watanzania wanazileta 2024. Anasema Mungu awalinde. Spika wa bunge anawaza kuona comment za wanaompongeza X, ila hana uwezo wa kuona matukio ya utekaji. Tunapaswa kuliombea sana taifa letu. Vijana ambao ndio nguvu kazi wa taifa wanapotezwa mno na kunyimwa haki zao za msingi. Serikali ipo kimya tu, tukutane 2025. Anasema kuna mapepo mengine yanatokea mahakamani, sio kisanii wala vituo vya maombi. Haya yanayotumiwa na polisi kuteka watu hawa ni ya mahakamani. Maandiko haya yanawahusu watekaji. Mathayo 5:25 mpaka 26, Mwanzo 9 mstari wa 6, Mathayo hiyo Ufunuo. Haya anasema natamani nikutane sana. Anasema hii nchi tuna viongozi wa shamba sana, ndio maana maujinga haya yanafanyika. Safi sana kaka, najua uwezi kutetereka. Anasema Tanpol inaumiza sana, mtu anapotea siku zote hizo bila maelezo yoyote, hakika inaumiza sana. Afanye kazi mliokubaliana. Anasema inasikitisha sana wanaowafanyia wenzao hivi, hakika nao watabaki salama. Mungu hawatabaki salama, Mungu atalipa hapa hapa, hata kama sio watu, lakini familia yao lazima majanga yatawakumba. Anasema kabisa kaka, hawa watu wanatuona wajinga, ila madam Mungu wetu anatusimamia na nyie kutuongoza, muda sio mrefu furaha itarejea. Anasema mambo mengine ni ya kipumbavu sana, mtu anatumwa akadhulumu haki za binadamu, Mtanganyika mwenzie naye anatekeleza kwa malipo ya laana. Wawaachie uhuru wa Tanganyika wenzetu haraka bila masharti yoyote. Section 4 imesema mimi ni nani? Anasema ila haya masuala mara nyingi ndo chanzo cha kuvuruga amani. Mbaya zaidi muhimili tunaotegemea useme chochote na utoe maelekezo kwa serikali, na wenyewe umekanusha kwamba hautambui masuala kama haya. What comes the majority mind? Mkuu, sisi tupo nyuma yako, tunahitaji wapatikane wakiwa hai. Kama kuna anazingua tunyoke naye. Anasema tunatumia kifungu cha 4 kuingia barabarani. Anasema naona serikali yetu inasikia tu pale wananchi wanapoishindikiza kwa nguvu na kwa kuingia rodi, huku kwenye kuchati raia tunaonekana mbokoko. Anasema mwisho wa CCM ilikuwa ni mwaka 1995 na walijua hilo ndilo maana wamebaki kutumia vitisho na mauaji, angalau wasogee siku zao madarakani. TLS mahakamani hii imekaje mkuu? Anasema inatia uchungu sana kuona mambo kama haya yanaendelea kushika kasi kwa kasi. Sasa Mwabukusi mpenda haki, nadhani watalisikia hilo. Wananchi wa Tanzania tuamke kukataa hii. Hakuna aliye salama kama tukiacha hii, yoyote anaweza kuwa next target. Anasema ukisema mwamba hakuna wa kupinga. Anasema Allah walinde huko waliko. I'm proud to be Christian. Jamaa ameandika hivyo. Anasema muda wa ukombozi ni sasa. Anasema kwa kweli 2025 inabidi tu nipige kura, nimechoka sana. Anasema hakika hizi ni siasa za kishamba. Anasema ngoja tuone siku ya leo inaishaje. Huyu hapa anasema baada ya kubishana kwa hoja kuna watu wanajivisha wa alfa na omega.
Hakika mkuu, anasema sawa president, kutekana ushamba kabisa. Anasema bado masaa machache tu kukuche tutaelewana. Anasema hata asipo kisasi tutalipa kwa wahusika lazima. Anasema hon president, huyu jamaa mbona anaongea alafu yeye kajificha asijibiwe? Nadhani dawa ni kumpiga tofali. Anasema shida nchi inaongozwa kishabiki na kimabavu, hakuna sheria tena. Anasema I mean to the called Kigogo Media. Anasema hata unyakuo uliosemwa kwenye Ufunuo hautakuwa hivi kwamba mtu asijulikane alipoenda. Anasema hebu wanasheria tupeni kiongozi wa sheria Tulia Ackson hawezi kushtakiwa kwa kejeli alizozitaja bungeni kuhusu utekaji unaoendelea nchini. Anasema muda mwingine sio ushamba, ni ujinga kabisa. Huyu hapa anasema uhai ni zaidi ya kitu pekee tuliopewa na Mungu. Kwa nini zawadi hii ichezewe kiasi hiki? Tunapinga swala la utekaji na upotoshaji wa watu nchini. Anasema anaandamana kama alivyoahidi, acha kupiga kelele. Haya, sawa. So comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hasa kwenye sakata la bwana mdogo Soka. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment hiki ambacho amekisema Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi, huku akiongea kwa ukali na kusema kabisa kwamba hizi mambo ambazo zinaendelea mambo za kishamba kabisa, na akitoa agizo kwamba tunamtaka Deus DT Soka na wenzake wapatikane wakiwa salama, tuache mambo ya siasa za kishamba. Na kama unakumbuka, miongoni mwa watu pia ambao wameshawahi kusema kwamba hizi siasa ambazo siasa za kutekana tekana ni mambo ya kishamba ni pamoja na Roma Mkatoliki kupitia moja kati ya nyimbo zake ambazo alishawahi kuimba, alishawahi kusema hivi kwamba hizi siasa za kutekana tekana ni siasa za kishamba. Kwa hiyo Boniface Mwabukusi naye ameungana na Roma, unaweza kusema hivyo, kusema kwamba hizi siasa sio siasa nzuri na ni siasa za kishamba. Lakini hii leo pia kesi inaendelea mahakamani ambapo nimeona pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameenda kwa ajili ya kusikiliza kesi ya huyu kijana ambapo mawakili wameweza wakiwa chini ya Peter Madeleka wameweza kuishtaki ama kushtaki polisi mahakamani kwamba mara ya mwisho wao ndio ambao walimuita Soka, kwa hiyo wao wanahusika katika utekaji wa kijana huyu. Kwa leo yatatoka majibu ya kesi inayomkabili kijana huyu. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.